Angaza Maisha na Saadat.
Aya, naam mtazamaji wa Star TV, kama unavyoona huyu ni mratibu wa idara ya itifaki Bi Leila Bhanji. Eh? Au ni mkurugenzi wa idara ya itifaki Bi Leila Bhanji. Kama unavyoona ndivyo alivyowasili kutokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kwenye msiba wa mama yetu. Aya, mama yetu ni mama wa katibu mkuu Gabriel Ole Maasa. Kwa hiyo napenda kumkabidhi kipaza sauti hiki. Kwanza tumpe pole ya safari kwa sababu kachoka, na huyu ni mwanadada, ni mwanamama mpambanaji. Huwa napenda kumwita jembe. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza, Tanzania yetu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama.
Asante.
Jana tulianza safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya kumpa pole katibu mkuu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mheshimiwa Gabriel Ole Maasa. Lakini pia tumekuja kushiriki msiba. Sisi ni idara kuu ya itifaki. Idara yetu inaitwa Idara ya Ulinzi, Uwajibikaji, Usalama na Itifaki. Nikiwa naibu mkurugenzi wa idara upande wa utendaji, nimeambatana na wasaidizi wangu upande wa itifaki Amina Karoli na dada Fatuma Seyubu. Kwa tumekuja kwa ajili ya kazi maalum ya itifaki ya msiba kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kufariji familia kwa ujumla.
Huyo ni dada yetu Bi Leila Bhanji. Huwa tunasema jembe letu, jembe langu.
Na
Dada, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za asubuhi?
Nzuri.
Vipi na safari?
Asante.
Pole na uchovu.
Asante, tunashukuru Mungu.
Sogea kidogo. Naam. Sio. Naam.
Kama ambavyo kiongozi wangu ameshatangulia kusema, ndivyo ilivyo. Tupo hapa kwa ajili ya itifaki, tumeongozana na naibu mkurugenzi idara yetu ya itifaki. Tumeungana naye katika hii safari kwa lengo moja tu, kuja katika itifaki ya msiba unaotuhusu. Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Nashukuru sana. Lakini katika upande wa pili kuna dada yetu mwingine atatuambia ni nani. Dada, habari za asubuhi.
Nzuri, asante.
Pole na safari. Pole na uchovu.
Nashukuru, nashukuru tumefika salama.
Asante. Naam.
Tunashukuru tumefika kwenye msiba kuja kuwafariji wafiwa.
Sawa. Sawa.
Sisi idara ya itifaki taifa.
Asante. Hii ni idara ya itifaki taifa, lakini kabla sijaendelea kurudisha mic sehemu husika, nitamrudisha mic ambaye ni mkuu wa msafara huu Bi Leila Bhanji. Tampa mic pia ataendelea kutuambia mawili, machache, matatu, manne, matano ili watazamaji wa Star TV ili muweze kufikiwa na maneno yaliokuwa mazuri juu ya habari yenye kuhusu habari ya msiba. Karibu dada.
Asante. Kabisa kama unavyojua mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mheshimiwa Dr. Sheikh Alhad Musa Salum atawasili hapa leo. Muda si mrefu tutakuwa na mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mheshimiwa Fatuma Kikits pamoja na viongozi wengine wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Wengine wanatoka mikoani, wengine wametoka mikoa mbalimbali viongozi kwa ajili ya msiba huu. Huu si msiba mdogo, ni msiba mkubwa, na ukizingatia kaka yetu mwingine ni mwendesha mashtaka wa serikali DPP. Kwa hiyo msiba ni wa serikali pia.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, nadhani hii ndio ugeni niliopata, ndio ugeni wa kwanza leo siku ya asubuhi kama hivi muda huu ndio ugeni wa kwanza kupata katika msiba huu. Na tufuatilie, tunaingia ndani sasa kwa kuwakaribisha wageni kwa daftari la rambirambi. Wataandika pale muda wao. Karibuni sana. Karibu.
Angaza Maisha na Saadat.